Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Katika makala yetu ya leo tutatazama kwa undani kidogo juu ya uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba, ambapo Watanzania wanatazamiwa kumchagua rais, wa bunge na madiwani katika uchaguzi ambao umeshirikisha idadi ya vyama kadhaa. Mapema kabla ya muda wa kutangaza majina ya wagombea na kuchukua fomu, chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, ndicho kilichokuwa chama cha kwanza kumtaja mgombea wake, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyekuwa wa kwanza kutangazwa kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa Mizani tuliona kuwa hakukuwepo sababu yoyote ya kupiga kampeni kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na ukweli kuwa hakuna mtu yoyote aliyekuwa amejitokeza tayari kugombea katika nafasi ya urais dhidi yake. Kwa hivyo swala la kupiga kampeni wakati huo hatukuliona kuwa lina faida kubwa kutokana na ukweli huo. Lakini kwa sasa tayari vyama takriban 18 vimekushatoa majina ya watu ambao watagombea katika uchaguzi huu pamoja naye. Sasa kabla ya kwenda mbali zaidi, nianze kwa kunukuu kauli ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania ama muasisi, ambayo kauli aliyoitoa mwaka 1995, kauli aliyosema kwamba kwa mazingira ya siasa za nchi yetu, mara CCM inapomtangaza mgombea wake wa urais, bila shaka ndio inakuwa imeshamtangaza rais ajaye. Mwalimu Nyerere hakutoa kauli hii kwa kuzingatia ubatili unaotokana na chaguzi zetu kama ambavyo mara nyingi vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika, isipokuwa kwa kuzingatia turufu ya mizizi ya kisiasa ambayo chama hicho kimejiwekea katika akili za Watanzania, sambamba na ukosefu wa upinzani wa dhati kwa takriban vyama vingi tunavyoviona. Ukilinganisha na umakini wa mipango ya mikakati ya kisiasa ya CCM katika kujikita kwake kuendelea kushikilia hatamu za uongozi wa dola, hata kama ni kwa kile kinachoitwa wizi wa kura au hila nyingine kwa upande mmoja, na udhaifu wa mipango na dhati ya upinzani katika kujijenga kitaasisi katika maeneo ambayo yangeweza kabisa kuwa fursa zao kwa uhakika. Lakini kwa upande mwingine, bila shaka utaona kwamba ushindi hasa katika nafasi ya urais ni ndoto ya mchana anayoota mlevi alielewa pombe nyingi mchana na akalala na kupata ndoto kuwa amekuwa rais. Haki ya mwenye mizaha haiwezi kamwe kulinganishwa na ubatili wa watu makini. Mwalimu Nyerere alikionya Chama cha Mapinduzi kutofanya mizaha katika kuteua mtu kumpa dhamana ya kugombania urais, kwa vile ikishamtangaza haitakuwa tu imeshamtangaza mgombea wa urais, isipokuwa itakuwa imemtangaza rais wa nchi yetu kwa muhula ujao. Wako watu ambao kwa jazba na mizuka ya kisiasa sasa wanajaribu kukosoa mtazamo huo wa Mwalimu, lakini kama mtu yeyote atakuwa makini kuchambua majina ya wagombea urais wa mwaka 2025 wa vyama mbalimbali kama tulivyotangaziwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, bila shaka ataona usahihi wa 100% katika mtazamo huo, ikiwa ni miaka 30 toka Mwalimu Nyerere alipotoa kauli hiyo. Kufikia tarehe 15 Agosti 2025, vyama 18 vya siasa vilishachukua fomu za kugombea urais na umakamu kutoka ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi. Angalau baada ya kuona orodha ya wagombea hao kama ilivyotolewa na mwenyekiti wa tume hiyo, jaji wa mahakama ya rufaa Jacob Mwambegele, kila mtu anaweza kubashiri sio tu utakaokuwa mwenendo wa uchaguzi na matokeo yake, bali hata dhati iliyomo ndani ya mioyo ya vyama hivyo pamoja na wagombea wenyewe waliojitokeza.
Baadhi ya wagombea waliotangazwa ni pamoja na moja, Luhaga Joelson Mpina kupitia chama cha ACT Wazalendo, Doyo Hassan Doyo kupitia chama cha National League for Democracy NLD, Hassan Kisabia Almasi NRA, Kinjeketile Ngombale Mwiru kupitia AAFP, Costa Jimmy Kibonde Demokrasia Makini, 6 Talib Ibrahim Kadege UPDP, 7 Yustan Mbatina Rwamugira Tanzania Labour Party TLP, David Daudi Mwaijojele kupitia chama cha kijamii CCK, 9 Salum Mwalimu kupitia Chauma, 10 Abdul Juma Mluya kupitia DP, 11 George Gabriel Busungu kupitia Tadea, 12 Mwajuma Noti Mirambo kupitia UMD na 13 Majalio Paul Kiara kupitia SAU, 14 Gombo Samandito Gombo kupitia CUF, 15 Wilson Elias Mulembe kupitia ADC, Saumu Hussein Rashid kupitia UDP, 17 Haji Ambar Khamis kupitia NCCR Mageuzi. Baada ya kutazama orodha hiyo ya wagombea urais ambao mtiririko wake haukuzingatia sifa yoyote, kila mmoja anaweza kuwalinganisha na mgombea wa chama tawala CCM ambaye pia ndiye anayeshikilia urais Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na kulinganisha vyama hivyo na CCM. Alafu unaweza kujijibu wewe mwenyewe kama mipango ya kuing'oa CCM madarakani ina dhati yoyote ndani ya wagombea hao na uwezekano wa namna yoyote au kukitikisa Chama cha Mapinduzi. Ukitazama malumbano, mizozo na mivutano yote iliyokuwa tangu kuanza kwa mwaka huu wa uchaguzi, kwa vyovyote vile utaona kwamba CCM inaonesha kujitisha kimaonyesho tu juu ya uhakika wa nafasi yake kuendelea kuitawala nchi. Bado hakuna ukweli wa dhati, usahihi wa mipango na mikakati, wala ujasiri wa kutosha kutishia nafasi ya CCM, achilia mbali kukiondoa madarakani kutoka katika orodha ndefu ya vyama vya upinzani vilivyotajwa. Kama alivyosema tena Mwalimu Nyerere, upinzani wa kweli kwa CCM ni lazima utokee ndani ya CCM yenyewe. Mizaha inayojionyesha katika hatua ya kuteua wagombea urais wa vyama mbalimbali si tu kuwa inatosha kuonyesha kwamba uchaguzi wa Oktoba si zaidi ya uchaguzi wa chama kimoja, na si vibaya hata kidogo kuwataja walioorodheshwa majina yao kugombea kiti cha urais wamejitolea kuwa washindikizaji kukishindikiza chama cha CCM, na si vibaya wakawezeshwa japo kwa kupewa kifuta jasho cha ujasiri wao huo. Vyama vyote vimeonyesha kwamba havikuwa vimejiandaa kwa uchaguzi huo, ndio maana vingine kama ACT Wazalendo pamoja na kuonyesha dalili za umakini za kisiasa wamerukia wagombea ambao hawana historia ndefu katika siasa za chama chenyewe. Pengine isiwe vyema sana kumchambua mtu mmoja mmoja miongoni mwa hao wagombea waliotangazwa na vyama vyao kutokana na sifa zao au umaarufu wao wa kisiasa, lakini inatosha kusema kwamba hakuna hata mmoja miongoni mwa wagombea hao anayeweza kushindana na Mama Samia Suluhu Hassan hata katika kijiji alichozaliwa mwenyewe, wala hakuna chama kinachoweza kushindana na CCM hata pale yaliyopo makao makuu ya chama chenyewe. Kama mgombea yoyote katika vyama vinavyogombea urais dhidi ya CCM, kama chama hicho kinaweza kikamchukua mgombea wake mwenyewe kikamweka katika ushindani wa mtaa yaliyopo makao makuu ya chama chenyewe, still bado Chama cha Mapinduzi kitashinda chama hicho. Wengi wanaonekana kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi kwa sababu moja au mbili kati ya sababu tatu tunazoweza kubashiri. Sababu ya kwanza na ambayo ni kubwa zaidi na ya uhakika ni uwezekano wa kuwepo uwezeshaji fulani ambao wameupata ili wachangamshe uchaguzi na kufanya kubeba taswira ya kweli ya vyama vingi. Kutokana na ushiriki wa chama chochote ambacho hakitashiriki uchaguzi kwa sababu yoyote, hakitaweza kudai uchaguzi hakuwa wa haki na wa kweli, wakati vyama vingine 18 vimeshiriki na kusema kuwa uchaguzi huo ulikuwa wa haki.
Dunia nayo ama jamii ya kimataifa itakosa sababu za kuikosoa demokrasia ya Tanzania kwa vile vyama vyote vitakavyoshiriki na vitakavyosusia au vitakavyozuia kikanuni kushiriki uchaguzi vina hadhi sawa kisheria. Hata kama kutakuwepo chama ambacho wanachama wake hawazidi watu wawili watatu ambao wanaonekana kuwa ndio viongozi, lakini mbele ya sheria ni chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria na kutimiza vigezo. Kwa hiyo nacho pia kinahesabika kuwa ni chama. Sababu ya pili ya ushiriki huu wa uchaguzi kimzaha mzaha inaweza kuwa tamaa tu ya kutumia nafasi ya kugombea urais kama fursa ya kujipatia maslahi binafsi, hasa ya kiuchumi. Nakimbilia zaidi kusema maslahi binafsi ya kiuchumi kwa vile hapaonekani dalili za mgombea yoyote katika waliojitokeza kuonyesha kwamba anajua hatashinda, lakini anawekeza umaarufu wake kwa ajili ya uchaguzi ujao wa mwaka 2030. Wote wanaoonekana wanajua kwamba hawawezi kushinda uchaguzi wa mwaka huu, lakini wote hawana uhakika wa kupata nafasi za kugombea tena kupitia vyama vilivyowasimamisha mwaka huu, kwa vile hawana mizizi yoyote katika vyama hivyo. Wamepewa nafasi ya kugombea kimaskhara maskhara tu, na hii ni kwa sababu vyama vyenyewe havikuwa vimejiandaa vya kutosha. Sababu hii ya pili inaweza kudhihirisha kiwango kidogo mno cha uzalendo miongoni mwa wanasiasa wetu. Wale ambao ndani ya miaka 5 anaweza kuwa ameshahama vyama zaidi ya vitatu. Vyama vyenyewe anavyohama mtu huyu mmoja vina milengo tofauti, lakini mtu katika miaka 3 hadi 5 anaweza kuwa amekushahama vyama viwili, vitatu mpaka vine, na hii utagundua kuwa mtu huyu ni mtu tu ambaye anapigania maslahi madogo madogo na kuganga njaa kwa kutumia siasa za Tanzania. Kwa mfano, katika majina yote yaliyotajwa katika orodha ya wagombea, pengine ni Luhaga Mpina peke yake ambaye angalau ana wasifu na historia ya uongozi, japo kuwa si wa kutosha kwa hadhi ya urais. Hata hivyo, pamoja na Luhaga Mpina kujipambanua kufanya mengi ya kupigania maslahi ya nchi na jimbo lake akiwa ndani ya CCM, lakini ni nani anaweza kuamini kwamba kama jina la Luhaga Mpina lingerudishwa kugombea ubunge katika jimbo lake angetoka CCM? Ni nani anaweza kuthibitisha hayo? Hata hivyo, pamoja na yote, Mizani inamuona Mpina kama mtu jasiri, mwenye msimamo imara, mwenye kupinga ufisadi, rushwa na ni mzalendo anayependa maendeleo ya nchi yake. Watu wasio makini pia hujifariji kwa kusema urais ni taasisi na hakuna chuo chochote cha kusomea urais. Maana yake ni kwamba kila mmoja kutoka kona yoyote ile anaweza kuwa rais na mambo yakaenda sawa sawa. Kwa vyovyote, huko ni kujidanganya kuliko na hatari nyingi ndani yake. Hatuwezi kufanya urais kuwa ni jambo la kujaribiwa na tukaamua kumpigia kampeni mtu ambaye kwa hakika anaonyesha tu kuwa alikwenda kukamilisha idadi ya wingi wa wagombea, lakini si nia yake wala si mwenye uwezo wa kushika nafasi ya kuongoza dola ambalo lina watu zaidi ya milioni 60. Sababu ya tatu ambayo pengine ingewasukuma baadhi ya watu kugombea urais mwaka huu na kuwa na matumaini ya kushinda kimzaha mzaha tu ni ile ya kutegemea kura za hasira za wale ambao wamekuwa hawaridhishwi na uendeshaji wa serikali ya CCM katika maeneo mbalimbali. Wanadhani kwamba katika malumbano na mivutano iliyopo katika nchi kutokana na kashfa mbalimbali za upoteaji watu kwa maana ya kutekwa, tuhuma za ufisadi na mauaji, kushikiliwa kwa mpinzani wa kweli imara na thabiti ambaye pia ni mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, pamoja na kukandamizwa kwa kampeni yake ya No Reforms No Election, basi watu wengi wanaweza kupiga kura ya kuikomoa CCM. Hata hivyo, ni wazi tu kwamba mbele ya wafuasi na wapenzi wa Tundu Lissu na Chadema ya sasa na washirika wake, kila mtu au chama kitakachoshiriki uchaguzi mwaka huu ni mshirika wa CCM tu, wakiwemo wale wana Chadema waliokimbilia Chaumma. Kama alivyokuwa akisisitiza Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwamba no reforms no election haikuwa ikimaanisha Chadema kususia uchaguzi, isipokuwa uchaguzi kutofanyika kama yasipokuwepo marekebisho. Kwa mantiki hii, Kama kuna mtu yeyote anayechukulia CCM kwa matendo yake, kamwe hawezi kumpigia kura mpinzani yoyote, kwa vile kwanza anamuona kuwa mshirika wa sasa wa CCM, lakini zaidi anaamini kwamba uchaguzi huu hauwezi kuleta mabadiliko yoyote katika nafasi ya urais. Kwa mantiki hii, ni wazi kwamba CCM itashinda uchaguzi bila ushindani wowote, na mpinzani yoyote atakayekubali kushiriki uchaguzi huu na akaibua malalamiko baada ya uchaguzi atakuwa ni mwongo, mzandiki, kwa vile alishajua tangu kabla kwamba asingeweza kushinda kwa vyovyote iwavyo. Sio tu kutokana na hila za CCM, isipokuwa kutokana na udhaifu wa vyama na wagombea wenyewe waliochaguliwa. Hii ndiyo nadharia au ndio mchanganuo ambao Mizani inautazama katika uchaguzi ambao uliopo. Kwa upande wa Mizani, bado haijamuona mtu yoyote ambaye anaweza kushindana na CCM na akaweza kuvutia shauku ya Watanzania katika kuelekea mabadiliko ama upinzani zaidi wa upinzani utakaokuwa unaongozwa na Tundu Lissu ambaye yuko korokoroni akishikiliwa kama mhaini wa taifa. Tundu Lissu mara kadhaa amepata kutoa hadharani sauti yake akisema amekwepa na kupingana na ushawishi aliyokuwa ukimfikia wa kutaka kupokea pesa ili kuiunga mkono CCM, na badala yake ameendeleza msimamo wake ambao huenda kwa sababu hiyo ndiyo hayo yaliyomkuta. Kwa msingi huo, bado hatuna mgombea wa urais atakayeweza kushindana na CCM katika uchaguzi huu ujao, na hata mama atakapokuwa ameamua kukaa Ikulu akawaacha wagombea ubunge wa majimbo yote ya CCM wakafanya kampeni wao pamoja na wakuu wa vyama kama wenyekiti na makatibu wa mikoa wakafanya mazungumzo na wananchi, still bado CCM ina uwezo wa kushinda. Watu wote wanaotazamwa hivi sasa kama wagombea ni watu ambao bila shaka yoyote wamepata uwezeshaji. Si lazima uwe uwezeshaji kutoka kwa chama cha CCM, lakini inawezekana wakawezeshwa na wapenzi wa CCM wanaopenda CCM iendelee, wanaopenda uongozi uliopo CCM uendelee kushika dola kwa maslahi yao. Hivyo basi wakajitolea kuwawezesha hawa kuonyesha uchaguzi kuwa una wagombea na vyama vingi vimeshiriki, lakini ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amejitokeza miongoni mwao akawa ana uwezo wa kukifanya chama cha CCM kuwa na shaka au kuwa na tafakari ya namna gani ya kuvuka katika uchaguzi huu. Mwisho nimalizie kwa kusema kuwa no reforms no election ni kauli madhubuti sana ambayo ni lazima ifanyiwe kazi. Maana yake ni kuwa endapo hakutokuwa mabadiliko katika sheria ama kanuni za uchaguzi, uchaguzi hautokuwepo. Na maana ya uchaguzi kutokuwepo ni kwamba tunakwenda katika uchaguzi hali ya kuwa tukijua kwamba ni nani mshindi wa uchaguzi huu. Tunajua mshindi wa uchaguzi ni nani hata kabla ya uchaguzi wenyewe kufanyika. Kama hakukuwepo mabadiliko, hakuna reforms katika vipengele hivi, Tanzania haiwezi kuwa na uchaguzi wa haki na wa kweli katika kipindi chote ambacho uchaguzi utaendeshwa katika sheria hizi. Moja tu nikupe katika miongoni mwa sababu ambazo zinaonyesha mabadiliko ni ombwe kubwa sana la kitaifa. Sababu moja tu, Mama Samia Suluhu Hassan alichaguliwa kama makamu wa rais pamoja na aliyekuwa na rais na aliyetangulia mbele za haki John Pombe Magufuli mwaka 2015. Walitumikia kipindi cha miaka 5 hadi mwaka 2020 wakati walipoitisha uchaguzi ili kwenda katika awamu yao ya uongozi ya pili. Uchaguzi umemalizika na wakashinda pia. Baada ya ushindi, Magufuli hakuchukua muda, alifariki. Mama Samia Suluhu Hassan alishika kijiti cha uongozi wa nchi. Katika kuingia madarakani kwake hakukuwepo uchaguzi, hakushindana na mtu yoyote, hakujaza fomu yoyote. Aliingia katika uongozi wa nchi kwa mujibu ya katiba, na hii maana yake Ni uchaguzi ule ule ambao yeye na Magufuli walichaguliwa, ndipo akawa yeye ameendeleza ile nafasi ambayo Magufuli hakujaliwa kuikamilisha katika kukamilisha awamu ya pili. Lakini wafasiri wa katiba waliomchagua Mama Samia Suluhu Hassan na wao pia wanatumia katiba hiyo hiyo kusema kwamba hiki kilikuwa ni kipindi cha kwanza cha uongozi wake. Kuna mkanganyiko hapa kwamba kipindi cha kwanza cha uongozi wa rais na makamu wake anahesabiwa mtu au inahesabiwa kipindi cha uongozi, kwa sababu yeye amechukua madaraka 21, 22 mpaka 25 anakuwa ametumikia miaka 4 na temu ni miaka 5. Miaka 5 hii hakuchaguliwa, hakukuwepo uchaguzi, amepita tu kwa uchaguzi ule ule wa mwaka 20. Lakini wataalamu wa katiba wanasema hapana, hii miaka 4 inafanywa kuwa ni 5 na ambayo inatokana na uchaguzi wa 2020 inaendelea. Kwa hiyo atachaguliwa mwaka huu ili akakamilishe temu yake ya miaka 10 mwaka 30. Kipengele hiki peke yake kinatosha kuonesha kwamba katiba hii kama inatafsirika namna hii, basi ina mapungufu ambayo yanaleta mkanganyiko baina ya wanasiasa na wananchi kadhalika. Kwa hivyo basi, ni maoni yetu tunayoona kwamba mabadiliko katika katiba ni muhimu, lazima yafanyike. Hali kadhalika mabadiliko katika sheria ya tume ya uchaguzi ni lazima yafanyike ili uchaguzi usimamiwe na watu ambao hawawajibiki kwa wale waliowateua. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anawajibika kwa aliyemteua ambaye ni rais wa jamhuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano yeye ni mgombea, yeye ni mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa chama cha siasa kinachotawala, lakini yeye ni rais. Ana maeneo matatu. Amemchagua mtu kuwa ndio atasema nani aliyeshinda, na huyo atakayesema maneno hayo ni mteuliwa wake na anawajibika kwake. Kwa hiyo hapo hakuna mtu ambaye hajui huyu atatangaza nini. Kwa hiyo ni lazima mambo haya yafanywe na watu ambao wanaoipenda nchi na wenye uzalendo na wanaoamini kwamba nchi hii ni ya Watanzania wote na kila mtu ana haki kama alivyo mtu mwingine. This land belong to you and me. Tukiwa na dhana kwamba nchi hii imeumbwa na Mungu kwa ajili yako wewe na mimi, basi tutakuwa tunaamini pia mtu asiyekuwa CCM pia ana uwezo wa kuwa rais. Lakini dhana iliyo na wanasiasa wengi waliomo ndani ya CCM wanakusanya mali, wanakusanya fedha. Tayari kuna watu ambao majumbani wanajua kwamba wao ndio watakaokuwa rais wa mwaka 30. Kuna wanaokuwa rais mwaka 40, na maandalizi hayo yanakusanywa kwa fedha zilizo za halali na zilizo za haramu. Kwa hivyo tuwaombe Watanzania wale ambao tutashiriki katika uchaguzi huo, twende katika uchaguzi tukijua kwamba tushashindwa uchaguzi, wale ambao wanataka mabadiliko na wale ambao ni CCM, tuende katika uchaguzi tujue kwamba tushashinda uchaguzi, CCM inaendelea. Lililo zaidi kwa wote na watakaoshinda na watakaotangazwa ni kuzingatia kwamba mabadiliko, reforms ni kitu muhimu na ni hitajio la kitaifa na si hitajio la mtu mwingine yoyote. Na kwa uchunguzi au kwa maoni ya Mizani, ni Tundu Lissu peke yake miongoni mwa wanasiasa wa Tanzania anayefahamika kuwa ni yeye anayetaka mabadiliko ya dhati, wala si mtu anayewezeshwa ili kushindikiza msafara wa wale ambao ni viongozi wa hii leo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi upite katika hali ya usalama na amani, na atie moyo laini na atie uzalendo ndani ya mioyo yetu sisi na viongozi wetu, ili waamini kuwa nchi ni yetu sote kwa pamoja, na kwamba sio lazima uchaguzi ama sio lazima uongozi uwe ni kwa ajili ya CCM peke yake, kwani CCM haina hati miliki ya ardhi ya Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.